Kusoma na kuandika, yaani International Literacy Day ambayo iliadhimishwa siku ya Ijumaa tarehe 8 mwezi Septemba. Tunamwangazia Mercy Njiriri, kaimu mkurugenzi wa elimu ya Ngumbaru Kajiado, ambaye amekuwa mstari wa mbele kuhakikisha elimu miongoni mwa wakazi na hususan wanawake wa jamii ya Maasai ambao waliozwa katika umri wao mdogo. Mercy ametunukiwa na Chuo Kikuu cha Nairobi na sasa tunaye hapa studioni, atakuwa akitueleza msukumo wake wa kuwasaidia wanajamii na hususan kutoka jamii ya Maasai na wanawake ambao waliozwa katika umri wao mdogo ulianzia wapi. Kwanza kabisa Mercy, karibu sana katika studio zetu.
Asante.
Na asante kuungana nasi hii leo kuzungumzia swala zima la elimu na hususan katika jamii ya Maasai ambapo tumeona elimu kwa msichana wa kike haijazingatiwa kwa sana. Kazi hii ya kuwasaidia wanawake ilianza mwaka gani?
Asante. Kazi hii ilianza mwaka wa 2024.
2004.
Oh, sorry, yes.
2004.
2004 pale Namanga.
Naam.
Baada ya kuona ilikuwa like male dominated society where young girls and women are just to be seen and not to be heard. Na changamoto ile niliona haswa, kwa hiyo nilikuta niliingia kwa M-Pesa shop, nikapata mwanadada pale wa umri wa miaka 20 hivi. Ameingia, amepeana simu, amepeana namba yake ya siri na akapeana ujumbe wa kusema atolewe pesa. Hiyo kitu ilinistua. Nikauliza wale alikuwa nao, imekuwaje huyu anapeana simu yake na akapeana namba ya siri ambaye tunajua ukipeana namba yako ya siri utakuwa hata umeporwa.
Kweli.
Ndio nikaambiwa hapana, huyu hajaenda shule. Nikashindwa itakuwaje this a very young girl who cannot transact on her own and especially transaction ya pesa.
Naam.
Nilipoambiwa hajasoma, hapo hapo nikasikia hapana, I should do something to bridge that gap. Nikaamua kuanzisha darasa ya kusomesha hao ya out of school youths na women. Na nikatangaza tu kupitia ofisi ya chief, na hapo nikaanza darasa. Kutangaza tu walifurika wamama 60.
Kwa hivyo darasa lako la kwanza lilikuwa na wanafunzi 60.
60.
Lakini wote walikuwa ni watu ambao walikuwa wamepitisha umri wa kuwa darasani, watu ambao wameanzisha familia, watu ambao wameozwa.
Ndio.
Kwa hivyo ukaanza nao kama elimu sasa ya ngumbaru.
Ndio. Nikaanza nao na haswa hata wengi hawaku ati wale hata wameolewa, wengine hata ni wale out of school youths because of the teen pregnancy. Unakuta msichana wa miaka 60, 16, sorry, 16, na huyo hajapata kwenda shule, alidropiwa na akakuwa forced into marriage. That is to mean her chance to pursue her education ilikatizwa. Ndio nikaona wacha nisaidie hawa ku bridge the gap and that's where I started.
Kwa hivyo